Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Mussa Dickson. Wakati huu Mungu amenipa neema na kibali cha kuachia nabii kama mbili hivi. Na nabii zinazoziachia, ninaachia nabii hizi juu ya nchi ya Tanzania. Juu ya nchi ya Tanzania. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini unabii unaachiliwa kwenye nchi ya Tanzania? Na Tanzania ni kitu gani? Tanzania ni roho. Sika naongea na watu. Tanzania ni roho. Ni roho kwa namna gani? Kwa maana ya kwamba tabia ya watu walio Tanzania kwa asilimia kubwa zinafanana. Tabia za watu wa Kenya ni tofauti pia na Watanzania. Tabia za watu wa Amerika ni tofauti na Watanzania. Yaani Tanzania ni roho ambayo inamuingia mtu. Kwa Mungu amenipa neema ya kuachia unabii. Unabii wa kwanza utakuwa unahusu uchaguzi. General election, uchaguzi wa mwaka huu. Na kuna kitu Mungu alikuwa amenionyesha kwenye maono. Nilikuwa nimeona giza siku ya uchaguzi. Siku naongea na mtu wakati. Nilikuwa nimeona giza siku ya uchaguzi. Ni kama wiki mbili zimepita. Nilikuwa nimeona giza na Mungu na nikawa namuuliza Roho wa Mungu kwa nini naona giza siku ya uchaguzi. Roho wa Mungu akaniambia hekima inatakiwa ihusike kabla ya kufikia uchaguzi. Unajua kazi ya unabii ni kuyafunua yale ambayo yanakwenda kutokea ili njia ifanyike kabla jambo halijatokea. God reveal in order to redeem. Mungu anafunua ili kukomboa. Nilikuwa nimeona giza kubwa siku ya uchaguzi. Kwa ushauri wangu kwa viongozi, ushauri wangu ni kuomba viongozi wachukue hatua za hekima kabla hatujafika siku za uchaguzi. Naiombea nchi yangu amani ya uchaguzi, uchaguzi ukafanyike kwa amani, na kila roho inayojiinua kinyume na taifa la Tanzania, hiyo roho ianguke na hiyo roho ifutike. Haleluya. Kwa hiyo unabii wa pili, na pia nilizitoa hizi nabii nadhani wiki iliyopita, nilitoa kama nabii 4. Unabii wa pili ulikuwa unahusu Black Combat. Niliona Black Combat ikiwa inaandaliwa. Sijui Black Combat what does it mean, lakini niliona in the spirit. Unaelewa ninachoongea? Black Combat ilikuwa inaandaliwa ili kuhakikisha alama ya tiki inashinda. Niliongea wiki iliyopita unabii kwamba Black Combat ilikuwa inaandaliwa ili kuhakikisha alama ya tiki inashinda. Lakini Black Combat kama itafanikiwa kuifanya alama ya tiki ishinde, maanake hii Black Combat itaangamia. Sio kama unaelewa, hizi ni code, prophetic code. Naongea kwa parable, kwa mafumbo ya kinabii. Yaani kama Black Combat itafanikisha ushindi wa alama ya tiki, Black Combat itaangamia. Lakini kama Black Combat haitafanikisha ushindi wa hii alama ya tiki, maana hii Black Combat itaishi. Sijui kama naongea na mtu wakati. Nadhani unaelewa ninachoongea kwa habari ya Black Combat. Yaani kuna kakikundi ambako, okay, nisiende huko. Unabii wa tatu ni kwa habari ya transition. Transition period. Tupo kwenye kipindi cha mabadiliko, kipindi kikubwa. Yaani baada ya miezi michache ijayo kuna mambo yatatokea ambayo hujawahi yaona kwenye moja ya nchi ya East Africa. Sitaki kuitaja hiyo nchi kwa sababu ya kiusalama. Moja ya nchi ya East Africa kutatokea mambo ambayo hajawahi kutokea. Na hayo ni mambo yatakuwa yanatokea kwenye upande wa uongozi, upande wa serikali. Hebu jaribu kufikiria, kuna mambo ambayo umeona yanatokea kwenye nchi za East Africa kwa upande wa serikali, jaribu kufikiria. Lakini kuna mambo yatatokea ambayo hayajawahi tokea tangu kuumbwa kwa hizi nchi za East Africa. Hapa naongelea Uganda zaidi zaidi, naongelea Rwanda, Burundi, naongelea Kenya, naongelea Tanzania. Kwenye hizi nchi tano, achana na hizi nchi ngeni ambazo zimejiongeza, lakini kuna hizi nchi tano nazoziongelea. Kutakuwa na mambo ndani ya uongozi ambayo hayajawahi tokea. Last year nilitoa unabii kwa habari ya Rwanda kwamba niliona kuna viti viwili vya ufalme kwenye nchi ya Rwanda. Niliongea Niliongea mwaka uliopita, nitoa unabii, nikasema tuiombee Rwanda. Lakini this time nakwambia kuna mambo ambayo hajawahi tokea kwenye serikali za East Africa yatakwenda kutokea. Wito wangu kwa viongozi wa serikali na viongozi wa vyama wa apply wisdom. Wisdom ndio kitu pekee kitakachosaidia nchi za East Africa kuzuia baadhi ya mambo yasitokee. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 kwamba ndipo Mungu akamuuliza Sulemani akamwambia nikupe nini? Sulemani akamwambia nipe hekima. Kumbuka Sulemani alikuwa ni mfalme wa wana wa Israeli, alikuwa akiongoza nchi wakati ule ufalme. Kwa aliomba hekima kwa sababu hekima ni nguvu ya kushinda, ni nguvu ya kuwaongoza watu, ni nguvu ya kukusaidia kushinda. Maana hekima inautangulia wakati. Unapokuwa na hekima maana unakuwa na jicho la kinabii. Unaona nje ya box. Naiombea Tanzania sana kwa habari ya uchaguzi. Mungu aisaidie na Mungu aibariki nchi yangu. Mungu ambariki Rais Mama Samia. Mungu ambariki makamu wa rais. Mungu ambariki waziri mkuu. Mungu ambariki rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi, abarikiwe sana. Huu ni ujumbe wangu.